Kwenye aspect ya careers and life skills ni also mambo ya initiative and self direction. So hapa tunakuja kwenye utayari wa wewe kuanzisha kitu, lakini pia kuweza kujielewa. Kwenye self direction kwanza inabidi wewe mwenyewe unajitambua ni nani, ni nani, unaenda wapi, unaelekea wapi na vitu kama hivyo. So actually kwenye aspect kama hii ni kopo naongelea kwenye course ya Niajiri, tutakuwa tuna kitu kinaita Niajiri SWOT analysis. Kwa SWOT analysis itakuwa ina assess skill sets zako na kuweza kufanya more it's a self awareness tool ambayo unaweza ukaichukua kama mtihani kwa kuweza kujitambua zaidi na kuelewa labda ni vitu gani unaweza ukaendelea kuvifanyia kazi na kuweza kujiboresha. Lakini pia zaidi ya hapo kuna tool nyingine ambayo tumeita Niajiri Canvas. Kwenye Niajiri Canvas ni kama mtu ambaye unajua business model canvas, kwa wale ambao wako kwenye channel za biashara mtakuwa mnafahamu. So ni now tume reframe na tumeidesign kwa ajili ya kuweza kumwangalia mtu personally na kuweza kujijenga wewe, kuangalia what are your skill strength, who are your people that surround you, how can you build yourself, unawezaje kujijenga, unawezaje kutumia network ambayo imekuzunguka na kadhalika. So kwenye hii initiative and self direction again ni uwezo wa kuweza kujitambua, kujielewa na kuweza kupiga hatua hususan kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Kwa hiyo wewe, yani usije ukawa ni mtu ambaye umejibweteka unasubiria watu wengine wakueleze kitu ama mtu mwingine akuonyeshe kitu cha kufanya. Dunia ya siku hizi ukipewa assignment ama ukipewa assignment kama shuleni, lakini ukiingia kwenye ulimwengu wa kazi, ukipewa assignment, bosi wako sio necessarily atakuwa anakufuatilia kila saa. Atakupa timeline yako, atakupa deadline yako. Anategemea kwamba ikifika siku, ikifika muda, unafikisha, unawasilisha ile assignment. Kwa hiyo sasa ndio kwenye kuwasilisha unaanza kuuliza maswali, unakopo labda ukopo hujajipanga. Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya usiwe competitive au kuweza kufanikiwa kwa aina moja ama nyingine. Kwenye mambo ya